Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yanga pamoja na Simba, ikumbukwe kwamba hawa ni watani wa jadi wa kudumu tangu miaka nenda rudi kwenye soka la Tanzania, na ndo ambao wamekuwa wakionyesha chachu kwenye kuchukua makombe na ubingwa katika ligi ya Tanzania bara miaka kadhaa kwenda na kurudi, lakini sasa mpaka sasa hajafahamika nani ataweza kuchukua, japo Young Dar es Salaam Africans mpaka sasa hata ungesema ligi inamalizika, yeye ndo ambaye ana nafasi kubwa kwa sababu tayari anaongoza ligi hiyo. Sasa bado hajafahamika kwa sababu bado michezo pia haijamalizika. Hizi hapa ni ratiba za Simba na Young Dar es Salaam Africans. Je, ubingwa wa ligi kuu Simba ni ya Simba ama ni Young Dar es Salaam Africans? Hizi ni ratiba za Simba na Yanga katika michuano yao ambao wanayo kwa mwaka huu, ikiwemo Simba ambao wana klabu bingwa Afrika, Yanga wenyewe wana FA pamoja na ligi. Sasa ratiba imekaa hivi. Tarehe 7 mwezi wa pili, yani leo 2019, Simba atacheza na Mwadui jijini Dar es Salaam saa 1 za usiku. Lakini tarehe 12 Simba anafuata akiwa anacheza na Al Ahly Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni mchezo huu ambao utachezwa saa 10 za jioni katika uwanja wa Dar es Salaam, mchezo wa marudiano ambako Simba aliweza kuchabangwa magoli 5-0. Tarehe 16 mwezi wa pili itakuwa ni Young Dar es Salaam Africans dhidi ya Simba Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, mchezo kata pia na shoka huu. Tarehe 19 mwezi wa pili 2019 African Lyon atafuatwa na Simba katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta Arusha, ambayo itakuwa ni tarehe 12. Tarehe 22 mwezi wa pili 2019 Azam dhidi ya Simba Dar es Salaam. Tarehe 26 mwezi wa pili 2019 Lipuli dhidi ya Simba Iringa. Tarehe 3 mwezi wa 3 2019 Stand United dhidi ya Simba Shinyanga. Tarehe 9 mwezi wa 3 2019 utakuwa ni mchezo ambao Simba watakuwa wanaifuata J Souru ambao alifunga magoli 3-0 hapa nyumbani, ambako utachezwa kule Algeria. Tarehe 16 mwezi wa 3 2019 ni Simba dhidi ya AS Vita Dar es Salaam, mchezo wa marudiano ambao utakuwa ni wa mwisho katika kundi hilo. Tarehe 18 mwezi wa 3 2019 ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao Ruvu Shooting watakuja katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tarehe 31 mwezi wa 3 2019 ni Simba dhidi ya Mbao. Wataifuata Simba jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Itakamilisha ratiba ya Simba. Tuhamie kunako ratiba ya Young Dar es Salaam Africans ambako wenyewe Young Dar es Salaam Africans ratiba yao imekaa hivi. Walikuwa wanacheza na Singida United ambako waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Tarehe 10 mwezi wa pili 2019 wataifuata JKT Tanzania kule Tanga. Tarehe 16 mwezi wa pili 2019 watacheza ni Yanga dhidi ya Simba Dar es Salaam kama ilivyo pia kwa Simba. Tarehe 20 mwezi wa pili 2019 ni Mbao dhidi ya Young Dar es Salaam Africans, wataenda Mwanza. Tarehe 25 mwezi wa pili 2019 itakuwa ni Namungo dhidi ya Yanga Lindi. Tarehe 2 mwezi wa 3 2019 ni Alliance School dhidi ya Young Dar es Salaam Africans, mchezo utachezwa kule Mwanza ukiwa na wachezaji hatari kweli kweli timu hiyo kama kana Samir Vincent, mchezaji hatari kweli kweli huyu ambaye pia aliweza kuonesha kiwango kikubwa kunako mchezo dhidi ya Azam uliochezwa Dar es Salaam na kuweza kutoa sare ya goli 1-1, alionyesha mchango mkubwa. Lakini tarehe 10 mwezi wa 3 2019 Young Dar es Salaam Africans dhidi ya KMC utachezwa Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 3. Sasa Yanga atakamilisha ratiba yao ya ligi kuu dhidi ya Lipuli Football Club ambako utachezwa tarehe 16 mwezi wa 3 2019 Iringa. Mwezi wa 3 tarehe 25 ama 30 Azam Federation Cup robo finali itakuwa unachezwa mchezo huo ambako itafahamika nani atakutana na Young Dar es Salaam Africans kunako robo finali kati ya 25 tarehe na 30. Hii itakuwa ni siku ya FA hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Kevin Ovati, nimekuletea ratiba hii ya kukujuza kuhusiana na timu hizi mbili vigogo wa soka hapa nchini Tanzania, ambako kwa sasa wanapata ushindani kweli kweli kutoka kwa Alliance ikiwa na wachezaji machachari kama nilivyoweza kukutajia Samira Vincent na wengine wakina Dickson, wachezaji hatari hawa, ambako Alliance walianza vibaya kweli kweli michezo ya mwanzoni karibia 11 wakiwa na hali tete, lakini kwa sasa michezo yote ambayo wamekuwa wakicheza ni sare na kushinda, hawataki masiara na wanashikilia nafasi ya 7 kama si ya 8 kwa sasa. Tembelea Instagram yetu at Dream Online TV, lakini pia tembelea Instagram yangu at Kevin Nova, tutafahamu updates zote na mengine yote. Linki nimekuwekea pale ya YouTube channel yetu, kama utakuwa unapata ugumu kuweza kuingia, unagusa linki pale kwenye biography yangu, alafu unaingia moja kwa moja kunako YouTube channel yetu ya Dream Online TV. Tunakupenda, we live, we love.